Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na hapa na ripoti nikiwa katika mahakama ya wilaya ya Ilala iliyopo Kinyerezi jijini Dar es Salaam, ambapo imetoa hukumu kwa mwanamke wa Kitanzania Zarina Sadiki ya mwaka mmoja kwenda jela baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kutoa lugha ya kuudhi na kumtukana mama yake mzazi Rafika Sadiki. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA, na leo tuna ripoti tukiwa katika mahakama hii. Ungana nasi kwa taarifa zaidi. Zarina amehukumiwa mbele ya hakimu mfawidhi Martha Mpaze baada ya kusikiliza ushahidi wa pande zote mbili, ambapo akisoma hukumu hiyo hakimu Mpaze alisema kwamba Zarina Sadiki anadaiwa Novemba 29 mwaka 2019 maeneo ya Kariakoo, Uhuru na Nyamwezi alimtukana mama yake Rafika Sadiki. Amebainisha kwamba mshtakiwa anadaiwa kumwambia mama yake chizi, malaya mkubwa, sio mama yake, baba yake hajawahi kumuoa, mwanaharamu mwizi mkubwa, atahakikisha amemuua kwa njia yoyote ile au atamwagia tindikali afie mbali, maneno ambayo yalisababisha uvunjifu wa amani. Katika kesi hiyo, upande wa mashtaka ulikuwa na mashahidi wanne akiwemo mama mzazi na mshtakiwa alikuwa na mashahidi watatu waliotoa ushahidi wa kumtetea. Inadaiwa katika utetezi wake mshtakiwa alikana kumtukana mama yake, ambapo anadai kesi ilitokana na masuala ya biashara na kwamba wanataka aondoke katika familia. Hakimu Mpaze amebainisha kwamba baada ya kupitia ushahidi wa upande wa mashtaka hakuona sababu ya kutoamini ushahidi wa shahidi wa kwanza na shahidi wa tatu. Katika nukuu yake, Hakimu Mpaze amesema kwamba nimeshindwa kuona kwamba ushahidi wa shahidi wa kwanza na watatu ni ushahidi wa kutengenezwa. Mshtakiwa alitumia maneno hayo ya kuudhi dhidi ya mama yake hadi kusababishia mama kulia. Alisema kwamba mshtakiwa anatambua maneno ya kuudhi na kwamba sio rahisi kuamini kwamba mzazi alikuja mahakamani kutengeneza kesi kwa mtoto wake wa kwanza, na kama mgogoro wa biashara, kwa nini mshtakiwa peke yake wakati eneo la biashara lina maduka 20? Katika nukuu yake amebainisha kwamba upande wa mashtaka umethibitisha pasina kuacha shaka mahakama inamtia hatiani kwa kosa ambalo ameshtakiwa nalo, amesema Hakimu Mpaze. Hata hivyo, kwa upande wa wakili wa serikali Nancy Mushumbusi amesema kwamba anaiomba mahakama mshtakiwa huyo apewe adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine, kwani ni mkosaji anayerudia makosa. Wakili Nancy amebainisha kwamba mshtakiwa aliwahi kutiwa hatiani mara mbili katika mahakama ya mwanzo Kariakoo kwa makosa kama hayo, ambapo akaonywa na sasa na kesi nyingine inayoendelea katika mahakama ya mwanzo Ukonga. Amedai ya kwamba apewe adhabu kali kwani kaenda kinyume na mila na desturi za Kitanzania kumtukana mama yake mzazi ambaye alitoa ushahidi kwa uchungu huku akilia. Katika utetezi wake, mshtakiwa huyo aliiomba mahakama impunguzie adhabu akidai ya kwamba ni mama mwenye watoto wanaomtegemea, hajaolewa, anapitia changamoto nyingi za kisaikolojia, hivyo anaomba apewe nafasi nyingine atajirekebisha. Hakimu Mpaze akitoa adhabu hiyo alisema kwamba katika kuzingatia hoja za pande zote mbili ameona mshtakiwa ni mkosaji wa mara ya kwanza. Katika hukumu yake amebainisha kwamba mshtakiwa angekuwa kubadilika alivyotiwa hatiani asingerudia makosa, ili iwe fundisho kwake na wengine wanaotukana wazazi wao. Mahakama inakuhukumu kwenda jela mwaka mmoja gerezani. Amemaliza kwa kusema hivyo Hakimu Mpaze kutokea mahakama ya wilaya ya Ilala iliyopo Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.